Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mambo mbalimbali ambayo kwa sasa hivi yanaonekana kuendelea mitandaoni. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya, na leo bwana tumeamua tupite naye tuje tukwambie bwana vitu mbalimbali ambavyo ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Sasa tumetoka kukuletea jumbe mbalimbali, nadhani ujumbe wa mwisho ni kuhusiana na kwamba wale wote ambao kazi yao ni kusema hovyo watu, kusema sema watu sana pa, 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 kama vile Yani unaforce kumrudisha mtu nyuma mtu, yani unaforce kumrudisha nyuma mtu.
Unaforce kumrudisha nyuma mtu. Yeah.
Unajua zile unafanya mambo ili mradi mtu aonekane mbaya, unamsema mtu, unamchafua, unampaka matope mtu.
Yeah. Mtu anapost tu picha ya kawaida alafu unakuja na comment mwanzo wewe si umefanyeje, umeshaishiwa, huna nchi yoyote.
Kweli.
Yaani hata ya kuhusu, yani akabidi asema mambo mengine ni kuyapuuza.
Puuza, puuza tu. Kwa ndo maana hata Zarina Hassan Zaza Boss Lady na Mange Kimambi, Zarina kampuuza Mange.
Unajua japokuwa amesema kwamba mimi naweza nikajibizana naye huyu endapo na akija akanionyesha one day kwamba yeye ana nyumba au kuna kitu ambacho aisha kukijenga, yani kwao cha kuanzia cha 500,000. Mimi naweza kumjibu kwamba sasa kumbe na upo hivi na hivi, lakini kwa sababu hana sehemu, hana mwelekeo wote, nitakaa kimya.
Kwamba ana hata kiwanja, hata kibanda cha 500,000.
Kibanda cha 500,000 siwezi kaendelea kubishana naye. Kwa mimi nampuuza tu aendelee na maisha yake mengine. Yeah.
Sasa Tanasha Donna Oketch anasema kwamba watu kama hao wapuuzeni jamani. Maisha mengine endelea. Unajua ukikaa na kinyongo kwa kweli unapata stress, unaweza ukafa sababu ya mawazo.
Yeah, stress
So Tanasha Donna Oketch anasema wapuuzeni, alafu enjoy yourself.
Enjoy yourself.
Sasa Tanasha Donna Oketch hajakomea tu hapo, bali amekuja tena kuposti ujumbe mwingine ambao tumeona tukusogezee pia na wenyewe kama ambavyo ulivyo, kwa sababu tunafahamu, unajua raha ya kuwa superstar, raha ya kuwa binadamu, raha ya kuwa hapa duniani ni kuenjoy mwenyewe,
Yeah. Yani furahia maisha.
kuwa huru.
Even though kama una hata kiasi cha pesa kwamba na mimi natamani kuwa amna, rizika na kile kitu ulichonacho, upo hai unapumua, hata kama unakosa hela kwa siku hiyo, mshukuru Mungu tu, afu ujifurahie wewe mwenyewe na maisha unafurahia tu kama kawaida.
Kweli. Sasa kuna watu ambao katika kufurahia kwako, kuna watu ambao wanataka kukukwamisha.
Usiendelee.
Yaani mtu anafanya juhudi za hapa na pale kukukwamisha. Kuna wengine wanaenda kwa waganga, kuna wengine wanaenda kwa majini, kuna wengine sijui wanaenda wanapasua mabata.
Akurudishe nyuma. Wanapasua manazi manini pale nje ya panda ili ufeli.
Ili ufeli. Sasa Tanasha watu kama hao akaja akaandika ujumbe akasema kwamba, yani akaweka picha kama ambavyo unaona, sijui hii na anashuti, sijui anafanya nini, sijui alikuwa anakula bata. Unajua dada huyu naye anakula bata siku hizi.
Sasa hivi ni mzee wa bata tu.
Kula bata sana huyu.
Akirudi nyumbani ukuta mtoto ameshafanya kitu kama ametembea. Anamsurprise, sema wewe umetembea. Kula sasa atakuta mtoto anaendesha baskeli. Ndio atashangaa, ametoka kwenye bata zake anakuta mtoto yuko busy na baskeli.
Yuko busy na baskeli. So anakula bata sana.
Vitu kama
Hapa chini akaja akaandika kwamba, yani baada ya kupost hiyo picha akaja akaandika kwamba she is unstoppable.
Alikiba. Alikiba anajitaga unstoppable na yeye, unajua? Na yeye
Kwa maana yake ni mtu ambaye hawezi kukwamisha, huwezi ukamsimamisha.
ukamsimamisha. Yaani hata siku moja kwamba eti alichoplani afu wewe uje umfelishe. Hawezi. Tanasha anakuambia yeye ni unstoppable, yani hawezi akasimamishwa na mtu yoyote. The queen mwenyewe Tanasha Donna.
Queen mwenyewe Tanasha Donna Oketch. Unaona? Sasa baada ya kuandika hivyo bwana kwamba yeye ni unstoppable, manake ni mwanamke ambaye hawezi akasimamishwa na mtu yoyote, hawezi akakwamisha kwa neno lolote, jambo lolote, issue yoyote.
Huwezi kumsimamisha. Yeah.
Yaani yeye ni mbele mbele yao, unajua?
Akishapanga kitu lazima kiwe.
Yaani ni mbele mbele yao. Unajua zile. So hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi mno, nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba unashoot video nini?
Okay.
Anauliza kwamba unashoot video nini? Pia hapa anakuja kumwambia kwamba yeah, mimi ndo makeup artist wake.
Okay.
Huyu Mwajuma.
Kwamba ilikuwa ni walikuwa location.
Mwajuma 6300 anasema ndiyo tunashoot video na mimi ndo makeup artist wake. Akiweka vimaji fulani vya kucheka sana. Lakini hapo si bwana, si kwamba anashoot video.
Atakuwa yupo, alikuwa kama sio location basi alikuwa ameenda, kwa sababu hapo namuona yupo na cameraman wake aliyempiga picha ni Isa IP Mani.
Atakuwa
Kwa maana yake ni yes, unajua anamfuatilia
Umeshamkalili sana huyu jamaa. Anaitwa Isa Issa IP Man.
Kwa hiyo Yesu unajua bana alitangaza nafasi na mimi nilikuwa kwenye mchakato wa kutafuta hiyo kazi, lakini jamaa akawa ameniwahi.
Nafasi ya kupiga picha.
Nikamkalili ase aliyechukua nafasi ya Tanasha ni nani? Kumbe ndo mnyama Issa IP Man.
IP Man. Unaona, so Tanasha Donna Oketch hapa, huyu aliyeuliza kwamba unashuti video ni akasema yeah, mimi ndo makeup artist wake. Anasema kwamba wewe, kuna mwingine anasema kwamba chuchu za Mondi jamani, akaweka vimaji fulani vya kucheka sana. Unajua chuchu msumali.
Japokuwa
Japokuwa sasa hivi kajifungua bwana, lakini anaonekana mbichi.
bado anaonekana mpya kabisa. Sasa hivi ni fahari kidogo, unajua mastaa hivi kuwa na watoto ni imeshakuwa normal thing. Unajua zamani kidogo ndio kwa ile mtu anakuwa anajificha ficha, yani mimi takasa nikizaa itakuwaje? Lakini sasa hivi naona mastaa wengi wanatamani kuwa na Nicki Minaj Ana mimba sasa hivi, mtoto mwingine tena.
Wanazaa. Nicki Minaj bwana ana mimba.
Kwa hiyo ni fahari fulani, yani ni fahari fulani hivi. Zamani kidogo kwa tunajificha, mimi asili nikionekana kishaanza ataonekanaje? Lakini kuna Kwa sababu alikuwa anahisi kama nitafulia.
Sasa hata Wema alichomoa mimba. Kweli.
Lakini watu na approve long na sasa hivi wakina Zari wanaendelea na maisha, kina Tanasha wanaendelea na maisha, kina Hamisa wanaendelea na maisha. Alafu bado ni warembo, unaona?
Wabichi kabisa.
Ni fahari sana kwa chuchu za Mondi.
Chuchu za Mondi. Kuna wanasema kwamba you are majesty, kuna wanasema kwamba that is a spirit Queen Donna. Kuna wanasema kwamba boss lady. Huyu ataanza kujiita naye boss lady?
Hapana, anaweza akajiita. Kwanza mashabiki ndio wanamuita. Unajua akisema kwamba ajiite watasema amemwiga hadi jina. Umeona? Unajua sasa hivi nimeona kwa mfano, yani sasa ukifanya kitu chochote unaanza kutafuta imekuwa. Nimeona mashabiki wa Zari wamechukua ile picha ya Wema, ile juzi event ya Mzuchu, asante nashukuru. Ilikuwa imetokezea, wakachukua wale si nataka kama kina Zari Day ile si nini nini, wakachukua na picha ya mwanamke mwingine ambaye alikuwa amevaa vile mzungu, wakasema yani yule naye mdada kwa kukopi. Akachukua ile picha ya Wema akasema yani yule kwa kukopi, umekosa cha kubuni mwenyewe. Unaona, Mashabiki wa Zari wale.
Mashabiki wa Zari wale.
So unajua Walianza kumkosoa Wema, lakini Wema alikuwa ameua.
walianza kumkosoa Wema. Alipendeza.
Alipendeza sana kikweli.
Pendeza mno. Unaona, huyu hapo mwingine anasema kwamba muonekano unashawishi kabisa huo. Unaona, kwamba muonekano wake unashawishi kabisa. Unaona, kuna mmoja anasema kwamba anasemaje huyo? Semaje kwamba karibu tena Tanzania Tanasha, tumisha kumisi sana. Wewe ndo malkia wetu, tunakupenda mno. Hivi atakuja kweli Bongo kweli Tanasha?
Labda aje kwenye show. Anaweza kaitwa hata show na Pepsi, alafu akutana na Diamond. Ndio maisha yanaendelea hivyo. Sasa utafanyeje? Unajua Tanasha bana anakuambia yeye ni unstoppable, huwezi kumsimamisha. Kwa wale ambao mna plani kumfelisha kwamba mpango yake yote alizoplan mwaka huu mfelishe, hapana. Yaani yeye huwezi kumsimamisha kwa njia yoyote kwa sababu anakuambia yeye yupo na Mungu.
Kwa hata Tanzania anaweza akaibuka tu.
Tanzania zakaja na
Na mtu yote asimsimamishe.
Asimsimamishe, shughuli yote anafanya yeye. Yaani kwamba si amekuja si atakuwaje. Anaweza kuja
Lakini akija ni story.
Lakini Zari ashaikuja, alikuja kwenye issue ya
Alikuja mbona kwenye ubalozi wake ule.
Pale Mlimani City. Alikuja na akili zake zingine, baadaye kamaliza Kwa na yeye hii inawezekana Tanasha akaja na akafanya harakati zake, kama labda ana show au na event kubwa hapa Bongo Bongo anafanya afu anapita hivi.
Alikuja kabisa, alikuja kabisa. Sema ni story.
Itakuwa ni bonge la story kwa sababu hata nani Zari pia anaingia asema siji vipi ataenda kwa Mondi sitakuwaje? Mondi atafanyaje? Lakini mwisho wa siku alimaliza issue zake akarudi.
Akarudi zake.
Unaona, hata kuonana hata na kina Diamond, hata kusema kama neno kwa Bibi T, bibi nani?
Bibi Tifa.
Bibi Tifa ya. Hakuweza kufanya vile. Lakini kwa hata huyu hapo mwanamke anaweza akaja nani huyu Tanasha.
Tanasha.
Anaweza akaja kama alivyokuja hata kwa Nandy. Kwa sababu Nandy kuna event ambayo nahisi kesho kutwa inaweza katokea kubwa sana. Kwa hiyo kama rafiki yake anaweza labda akapia na yeye. Unaona?
Yeah, of course, yeah.
Sasa anaweza akaja.
Wanapendana sana bwana.
Wanapendana sana. Alafu ile ni event kubwa sana ya Nandy ambayo inatokea tarehe kesho kutwa 23. Kwa hiyo anaweza akaja akafanya harakati zake baadaye akaondoka.
Akaondoka zake.
Hamna kumzuia, unstoppable girl. Yaani yeye asimamishwi na mtu yeyote.
Yaani anajiamini.
Anajiamini mwanzo mwisho.
Ya, anasema kwamba unatakiwa ujiamini mwenyewe na umtegemee Mungu.
Mungu.
So kisha jiamini mwenyewe ukamtegemea Mungu, usimamishwa.
Usimamishwe na mtu Hakuna jam njiani wala si matrafiki.
Siku zote unachapa mwendo tu.
Lazima utembee kama kawaida.
Kweli kabisa. Kwa hiyo kumsema mseme, lakini yeye ni unstoppable. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.